Yanga wanakifanya kwa sasa.
Tusaidie kwenye forward line pale, namna ambavyo washambuliaji wote mwalimu kwanza anawapa nafasi. Leo ameanza na Sheikh Toure, lakini alikuwa anaanza Shashaman, tunaona Sele Gomez ambavyo amecheza. Zungumzia safu ya ushambuliaji wa Young Africans.
Kwa safu ya ushambuliaji sasa hivi ya Yanga kwa kweli iko vizuri, mtu yoyote anafunga. Angalia yule Stars leo ndo mechi yake nadhani ya kwanza anaanza, zingine anaingia, lakini leo kaanza kafunga, ka assist pia kafunga. Kwa hiyo yani mtu yoyote Yanga aweza usimtarajie ndo akafanya makubwa. Kwa hiyo kamkaba huyu mwingine akafanya makubwa. Kwa hiyo wamejipanga kiasi fulani ambapo kila striker anafanya vizuri.
Mwalimu huyu ameonekana kuwa kutokuwa na unafiki, anamwamini kila mtu, anampa nafasi. Kama mtu atashindwa inakuwa ni juu yake mwalimu. Inakuwa ina faida gani mwalimu anapokuwa anafanya rotation na anaamini kila mchezaji? Ina faida gani kwa mchezaji lakini na kwa timu?
Yani ile ni kitu kikubwa kwa sababu kila anayepangwa na maana timu inashinda. Ila kikubwa labda wana mwalimu hapa baadaye atakuja kuangalia kikosi gani ambacho kinanipa matokeo makubwa, labda goli ngapi napata nikipanga mtu fulani na fulani, lakini panga kikosi hichi leo nimepata magoli fulani. Kwa hiyo Yanga kifupi huwa siku zote wanaenda na rekodi. Kwa hiyo rekodi na zinambeba mchezaji kuweza kupata nafasi.
Shukrani mjomba.
Alhamdulillah.
Godi.
Hicho ni kizuri ambacho Yanga wanakifanya kwa sasa.
Tusaidie kwenye forward line pale, namna ambavyo washambuliaji wote mwalimu kwanza anawapa nafasi. Leo ameanza na Sheikh Toure, lakini alikuwa anaanza Shashaman, tunaona Sele Gomez ambavyo amecheza. Zungumzia safu ya ushambuliaji wa Young Africans.
Kwa safu ya ushambuliaji sasa hivi ya Yanga kwa kweli iko vizuri, mtu yoyote anafunga. Angalia yule Stars leo ndo mechi yake nadhani ya kwanza anaanza, zingine anaingia, lakini leo kaanza kafunga, ka assist pia kafunga. Kwa hiyo yani mtu yoyote Yanga aweza usimtarajie ndo akafanya makubwa. Kwa hiyo kamkaba huyu mwingine akafanya makubwa. Kwa hiyo wamejipanga kiasi fulani ambapo kila striker anafanya vizuri.
Mwalimu huyu ameonekana kuwa kutokuwa na unafiki, anamwamini kila mtu, anampa nafasi. Kama mtu atashindwa inakuwa ni juu yake mwalimu. Inakuwa ina faida gani mwalimu anapokuwa anafanya rotation na anaamini kila mchezaji? Ina faida gani kwa mchezaji lakini na kwa timu?
Yani ile ni kitu kikubwa kwa sababu kila anayepangwa na maana timu inashinda. Ila kikubwa labda wana mwalimu hapa baadaye atakuja kuangalia kikosi gani ambacho kinanipa matokeo makubwa, labda goli ngapi napata nikipanga mtu fulani na fulani, lakini panga kikosi hichi leo nimepata magoli fulani. Kwa hiyo Yanga kifupi huwa siku zote wanaenda na rekodi. Kwa hiyo rekodi na zinambeba mchezaji kuweza kupata nafasi.
Shukrani mjomba.
Alhamdulillah.
Godi.